Katika kuelekea kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Watanzania wametakiwa kuwaombea viongozi wa nchi ili waweze kuliongoza taifa katika hali ya amani na utulivu. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na askofu wa kanisa la Ufunuo Tanzania Paul Bendera wakati wa ibada ya maandalizi ya kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa. Taarifa ya Ngarayai Kimosa inasoma hapa studio.
Ni Kanisa la Ufunuo Tanzania lililopo Kimara jijini Dar es Salaam, ambapo kwa siku ya leo waumini wa kanisa hili wanashiriki ibada ya maandalizi ya kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Akizungumza wakati wa ibada hii, askofu wa kanisa hili Paul Bendera amesema kuwa wakati wa kumkumbuka hayati baba wa taifa, Watanzania wanatakiwa kuombea na kuunga mkono jitihada za kimaendeleo zinazofanywa na viongozi wa nchi.
Mungu ana kusudi, anataka taifa la Tanzania lifanyike kuwa moyo wa Afrika, na kama taifa letu litafanyika kuwa moyo wa Afrika, maana yake kiwe ni kitovu cha amani katika imani, katika utawala, katika jamii, uwe ni moyo wa amani katika Afrika. Na ndio inakwenda kufanyika sherehe ya kumkumbuka baba wa taifa. Sisi tumeiteua, tutakuwa Biafra pale. Niwakaribishe watu wote ambao wako moyoni mwako, ukawaambie nabii au Bishop Paulo Bendera atakuwa pale akitangaza amani ya maisha ya Watanzania na kulikusanya taifa kuwa taifa moja na kuwajenga watu kutokuwa na matabaka kwa jina la Yesu.
Askofu Bendera pia anatumia ibada hii kuwaomba Watanzania kushiriki katika kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa iliyoandaliwa na Kanisa la Ufunuo Tanzania.
Tarehe 13, ambayo hiyo tarehe ya 13, kitu cha kwanza kabisa ambacho tutasimama nacho ni kuombea nchi yetu, kuwakumbuka viongozi wetu, kuwaombea viongozi wetu, kuwafanya Watanzania wasiwe na tabia ya kunung'unikia mabaya basi pasipo kufurahia mazuri.
Oktoba 14 ya kila mwaka Watanzania wanakumbuka kifo cha mwasisi wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo kwa mwaka huu kumbukumbu hiyo kitaifa inafanyika mkoani Simiyu pamoja na kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Maria Kapalasula, TBC, Dar es Salaam.